Ndio.
Asema alikuja na maumivu ya tumbo leo, lakini baada tu ya kumwombea tayari amepokea uponyaji.
Aha. Ndio, patia Yesu makofi. Tuambie vile ambavyo umepona.
Nimepona, nasikia tumbo limetulia, limeacha kabisa.
Tumbo limetulia kabisa. Patia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Aha.
Kwa muda wa mwaka mmoja, lakini baada ya kumwombea hapa anasema yuko vizuri na anaweza hata kufanya hivi.
Aha. Ndio. Patia Yesu makofi mazuri.
Kufanya hivi.
Patia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Yes, ambavyo umeteseka.
Yaani miguu ilianza mwaka jana inawaka moto kweli yani.
Ndio. Lakini baada ya maombi imekuwaje?
Lakini baada ya kufika hapa nimeombea, lakini nimejisikia fresh sana.
Fresh sana.
Yaani nimetokea Mpwayungu.
Wewe unatokea wapi? Mpwayungu na wewe.
Ndio.
Patia Yesu makofi mazuri. Ndio.
Ana shida ya kichwa, lakini pia wakati mwingine anakuwa kama anachanganyikiwa, lakini amekuja mahali hapa alimleta mtoto, alikuwa anaumwa sana kichwa, na wewe ukamwombea, anasema mtoto, amemuuliza mtoto anaendeleaje, anasema yuko vizuri.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Patia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Ndio. Mtoto wako amepona.
Amepona.
Unaitwa nani?
Naitwa Mariamu, natokea Ikoa.
Ndio, unatokea wapi? Aha.
Mwanangu alikuwa anaumwa tangia mwezi wa 12 mpaka shule ameacha, alikuwa darasa la 4.
Kutoka Ikoha.
Ndiyo.
Okay, akaacha hadi shule kwa sababu anaumwa. Leo kaamua kumleta kuja kula keki ya upako.
Alikuwa ndiyo, nilikusikia. Ndiyo.
Patia Yesu makofi mazuri. Sasa mtoto amekuwaje baada ya maombi?
Namuuliza anasema amekaa sawa.
Jamani, jamani, si ungeongeza makofi kwa Yesu?
Amen. Amen.
Twende kwa
Mama anasema alikuwa anaumwa kiuno pamoja na tumbo, lakini baada ya kumwombea amepokea uponyaji kabisa.
ndio. Patia Yesu makofi mazuri.
Yes.
Tuambie vile Mungu amekutendea mami, twende.
Nimepona kabisa, nilikuwa naumwa tumbo, kiuno, ni siku nyingi, lakini hapa niliponyanyuka nikasikia niko fresh fresh.
Kwa muda gani? Kwa muda gani? Ndio. Fresh kabisa. Patia Yesu makofi mazuri.
Akiwa na maumivu chini ya kitovu, lakini baada tu ya kumwombea saizi amepona kabisa.
Ndio. Umekuaje sasa mami, tuambie?
Nimepona,
Tuambie umekuaje?
najisikia vizuri.
Wewe unatokea wapi?
Nimetokea Kintinku, Kintinku
Yeah? Kintingu ni wapi huko?
Manyoni kwa mbele.
Nyoni.
Manyoni.
Yes.
Jamani, jamani, patia Yesu makofi mazuri kwa ajili ya watu wa Mungu.
Amen.
Kisha sasa
Wamwamini Yesu anaponya.
waambie waje, maana wengine wanasemaga tu niombee huku. Waambie na wewe umefika hapa.
Amina.
Waambie sasa uko hapa umepona. Waambie watu wa nchi nini?
Watu wa Kintinku mje, Yesu anaponya huku kwa mama, kwa mama Bite.
Kwa Nabii Tesha. Tesha. Patia Yesu makofi.
Ulio anasema miguu yake ilikuwa inawaka moto, lakini baada ya kuja hapa umemwombea tayari Mungu amemtendea.
Ndio, ndio. Miguu yako mama imeacha kabisa. Tangu lini miguu inawaka moto?
Yaani nawaka moto utafikiri naota moto.
Tangu lini ilikuwa miguu inasumbua? Tangu lini? Muda gani?
Na mwezi kabisa.
Lakini leo umepona. Wewe unatokea wapi?
Natokea Kigwe.
Kikuyu.
Kigwe.
Kigwe. Jamani, patia Yesu makofi mazuri.